Umeumbwa kwenye hii dunia kwa sababu una special ndani yako, una kitu pekee ambacho kiko ndani yako, ambapo dunia inabidi waweze kukijua kupitia wewe. Kwa hiyo tusikae kwa kulemaa, tusikae kwa kufuata mikumbo, kwa sababu watu sasa hivi wanaolewa na mimi niolewe, wanaoa na mimi nioe, ni msimu wa hiki na mimi nifanye hiki. Twende kwa kuangalia ndani yetu kuna vitu gani vinavyotoka, eh? Tujifunze kuweza kujua thamani tulionayo, kusudi lile Mungu ambalo ametuumbia ndani yetu, na tuweze kuishi katika kusudi lile ambalo Mungu anataka tulifanye. Tutalijuaje? Anasema mwenendo wa mtu watoka kwa Bwana. Hakuna mwanadamu anayeweza kujua mwenendo wake isipokuwa nani? Isipokuwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tumkabidhi yeye maisha yetu na kila kitu chetu ili yeye aongoze njia zetu ziweze kuwa nyeupe, ziweze kuwa clear, tuweze kuona kwa uzuri yapi yatupasayo kuyatenda. Utayatenda kwa namna gani? Ni pale wewe utakapotumika kwa ajili ya wengine, sio otherwise, sio kwa ajili yako tu. Ulivyo, watu inabidi wanufaike kulingana na wewe jinsi ulivyo, kulingana na Mungu vile alivyokutengeneza na upekee uliopo ndani yako. Kwa tuwe makini sana, tujitahidi katika kujua ule upekee uliopo ndani yetu. Tujue sababu na kusudi, tusichukulie mambo kawaida kawaida tu. Sisi ni watu wakubwa, Mungu anatuona kama watu ambao tupo kwa ajili ya kuleta changes, tupo kwa ajili ya kuleta solutions, njia kutatua matatizo mbalimbali ambayo watu wanawasumbua, ili watu waweze kuwa huru ndani yao. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Hallelujah.